Ili mradi hakuna kitu cha halali kinachotukwaza nafsi zetu kama kwamba waume zetu wameruhusiwa kuwa na wanawake zaidi ya mmoja, zaidi ya wawili, zaidi ya watatu, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwaumba anawajua kwamba sio aghlab mwanamume kuridhika na mwanamke mmoja. Na Mwenyezi Mungu amewambia fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa. Hiyo aya ni maarufu, tambua tumeambiwa mathna wa thulatha wa rubaa, tumeambiwa tunaweza kuwa wawili, watatu, wanne. Kila mwanamume aya hiyo anaijua. Sunna hiyo ni sunna ambayo wanaume wote wanaipenda na wanatamani kuifanya, na ni sunna ambayo wanawake inatumiza. Lakini Mwenyezi Mungu alijua hilo, kwa sababu anasema aliyomaliza sio tu ile aya haikumaliza kwamba fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa. Mwenyezi Mungu aliendelea akasema wa in khiftum an ta'dilu fawahidatan au ma malakat aymanikum, na kama hamuwezi kufanya uadilifu basi huyu mmoja tu anakutosha, au yule uliokuwa umeshamiliki katika mkono wako wa kulia. Dhalika adna alla ta'ulu. Na Mwenyezi Mungu anataka hivyo kwa sababu msipotee, kwa sababu mizani ya mapenzi kuwapenda watu wawili ukaweza kufanya uadilifu hasa ni ngumu sana. Na kama tunavyowaona hawa mababa zetu hawa waume, ili mradi jamani, ni mtihani mtupu. Lakini Mwenyezi Mungu lakini amewaona wanaume nafsi zao na amewaambia hivi, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum, hamtoweza kufanya uadilifu baina ya wanawake hata mkijaribu. Lakini amewataka vipi? Fala tamilu kulla almaili fatadharuha kalmuallaqa, lakini mujitahidi kila unavyoweza, usimuache mmoja kama amening'inizwa. Sasa hapo ndipo tunapofeli kwenye sunna hii. Wanaume wengi na wanawake wengi, unakuta anapendwa mmoja, wa pili mwingine hajulikani, anahudumiwa mmoja, mwingine hasahauliki, huyu ataoneshwa hivi, yule pale hafanyiwi. Wakati hata kama tushaambiwa sisi wanawake, nafsi ya mwanamme hawezi, an tastati'u an ta'dilu baina nisa, hawezi. Na sisi wanawake kila mmoja anavutia kwake, lakini hatakiwi. Kama wewe unaona raha, unajisifu mume umemdhibiti, mume umemweka mkononi hapa, afurukuti mke mwenzio nafasi haipati, zamu haendi, jua unaingia katika dhambi, kwa sababu antuslihu watattaqu fahuwa khair. Yani Mwenyezi Mungu amesema mjitahidi kufanya wema na mumche Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama wewe unataka wema, unajua wewe mwanamke unavyofanya sivyo. Kama wewe unamcha Mwenyezi Mungu.